Mambo vipi?
Salama baba.
Umejisikiaje?
Naona tuna raha, tuna mama Ebinda, mama mkubwa huyo
Leo unashuti na Tolo, tutuambiaje?
hapo. Naona na wabibi zangu wote hao.
Tolo amekuita yeye au Tina Brenda?
Wana nani?
Alikuita Tolo, Tina Brenda? Aliyekuita hapa location.
Ni Brenda.
Tina Brenda. Nani?
Brenda.
Tina Brenda.
Tina Brenda ndio mwenyewe ananiita hapa. Lakini naona wote hao ni mademu wangu wote hao.
Unaweza kusema ukacheza nao?
Mimi nitacheza nao kwa nini sicheze na mademu wangu?
Simama basi kwanza. Simama kwanza. Bana, tupo location kumenuka huku. Huku watu wana sio. Huku watu wanasema vibe kama lote. Unavyoona hivi watu wanacheza nini? Watu wanapendeza, watu wanadamu ile mbaya sana. Mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, kama nilivyokuambia bwana, tuko hapa location, tuko na Tolo. Watu wengi wanafahamu tu Founder, mbona video za Founder zinawaka sana, zinang'aa sana. Nani ambaye anazishuti? Wanasikia pale Tolo Pro Director, lakini leo namleta live uweze kumfahamu. Tuko Kigoma hapa tunamalizia malizia ngoma fulani ya moja binti hivi anayetisha sana hapa nyumbani. Na Tolo mwenyewe huyu hapa. Ulikuwa unamsikiaga sikiaga tu, hujawahi kumuonaga. Town kule ukiona ngoma ya Founder Tolo Pro, ukiona sijui ya P-Boy Tolo Pro, lakini haujamuona live mwenyewe ni huyu hapa. Mambo vipi?
Safi boss.
Mishe vipi?
Unyama.
Tolo Pro.
Rrrr.
Inakuwaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Hapo location.
Yaani kweli tuko location na tena Brenda hapa. Tunakuja kuwa unyama fulani hivi.
Bwana kaka, watu wengi wanakuwa wanajua tu, watu wengi wanajua tu Tolo Tolo tu, lakini wanashindwa kumfahamu Tolo ni yupi. Unaweza kuambia nini watu ambao wanakuwa wanafahamu jina la Tolo lakini Tolo hawamuoni?
Kiukweli Tolo mwenyewe ni huyu hapa. Mimi ndo Tolo, director Tolo. Kwa hiyo unapomsikia sikia Tolo Tolo, ukiona sura tofauti na hiyo sio mwenyewe. Tolo.
Wanasema kwa nini hujatoka ukaenda fanya kazi na Dogo Town ukabaki huku?
Kiukweli mkataba wa Dogo hujaniruhusu mimi kwenda kule. Sababu Dogo kwanza alienda shule kusoma. Kwa hiyo haturuhusiwi kumsumbua msumbua na nini, kwa tunatakiwa awekeze akili kwenye shule. Ila nafikiri akimaliza kama itawezekana mimi kuapproachiwa tena kufanya kazi, mimi niko tayari. Yeah.
Basi neno moja tunakuta huko location leo hapo na shoot ngoma hii. Tutambia nini?
Ni kwamba kazi ya leo ni ngumu kwa sababu imeenda tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Ina maana mimi itanipata mimi kazi kubwa sana kuinyoosha. Sababu hii video inaweza kuinyoosha location kwenye kuandika location, lakini nishikiandika kikufanya kikupatikana. Kwa hiyo inanipa mimi changamoto kwenye kuinyoosha tofauti na vile nilivyoandika. Yeah.
Pole sana. Na bwana Brother Dick, nikwambie kitu kimoja, tuko na Tolo hapa anafanya vitu vizuri, na ukitaka kuwekeza wekeza kwa Tolo, ukitaka kufanya kazi na nzuri ya kisasa zaidi fanya na Tolo, kwa sababu ni mtu ambaye ana push, ni mtu ambaye alichukua tunzo 4 hapa nyumbani Kigoma, na hakuna mwingine director ambaye alishawahi kuchukua tunzo 4 kama yeye, ni yeye mwenyewe tu bwana. Baada ya kupata zile tunzo ulisikiaje?
Nijisikia raha sana mwanangu, kwa sababu unajua mwaka juzi nitegemea nitachukua, mwaka jana nikategemea nitachukua, lakini zote sikubahatika kuchukua.
Mwaka huu kuja chukua na asili
Lakini sasa leo nimekuja mwaka nichukua ni kibabe zaidi, yani nimevunja kila kitu. Maana wenzangu walikuwa wanachukua tuzo moja moja, lakini mimi nilivyokuja nimechukua tuzo 4 kwa ujumla. Ina maana hakuna mtu ambaye, hakuna director ashaye kuchukua tuzo 4, hata mbili hapa yupo, lakini tumebeba tuzo zetu 4 zinatosha. Yeah.
ile kibabe zaidi.
Yeah, ukweli yani.
Bwana, umeshasikia director Tolo, subiri tupige story moja mbili tatu, tumwache afanye kazi zake, aendelee kuandaa mambo yake, kwa sababu hapo yuko kazini. Nikimbana sana nitakuwa nampotezea muda. Baba, kazi njema.
Asante sana mwanangu.
Bila kusahau mkono wangu wa kulia hapa kuna Queen ambaye anafanya kazi vizuri sana Kigoma, na sijaona mwingine tofauti na yeye. Dada, habari?
Poa.
Mzima wewe? Za siku?
Mzima. Salama.
Kazi ya ngapi leo kwa location? Kwa haraka haraka tu kazi zako.
Kazi zangu teki kazi.
Ni hapa ni ngapi? Kazi.
Kazi siwezi nikahesabu tena.
Wewe basi niambie kazi yako ya kwanza kushirikishwa wewe ilikuwa kazi gani?
Yaku?
Kushirikishwa wewe.
Kazi za kushirikishwa ndo nyingi.
Ya kwanza ile.
Ni nyingi mimi.
Watu wanadondosha comment wanasema ile Tina Brenda na Babu Johnson hapa tena. Vipi, inaweza kuwa ya kwanza au ya pili?
Ni ya tatu.
Ya tatu. Vipi, niambie changamoto za kazi kutoka kipindi kile mpaka sasa unaionaje?
Changamoto za kazi, si kazi zina changamoto sana, tumeshazizoea, ni kawaida ya changamoto kwenye kazi.
Watu wanadondosha comment wanasema kuwa kwa nini dada Tina anapendaga kupiga na wale mastaa ambao mtaani tunawajua, kwa nini asichukue wale mahandsome wa kijiji lakini anafuata mastaa? Mfano alipiga na nyimbo yake ya kwanza akapiga na Friend Boy, nyimbo ya pili basi tunakuja tena kumuona kaka mkubwa yupo location ya Dingo, inakuwa inatokana na nini hiyo hapo?
Tunaangalia nyota za watu. Kwa sababu mziki huwezi ukafanya kitu bila nani, bila kuangalia soko.
Wengine wanasema tu kuwa eti Tina Brenda hapana, anakuwa anakimbia nani pesa, anakuwa anakimbia wasanii wakubwa atawalipa hela kubwa sana, lakini akiwa na hao machali zake wanakuwa wanamaliza tu kifea fea. Inakuwa kweli?
Hapana, kwa sababu nao pia wana management za kwao. Sio kuchukua chukua mtu kiolela olela hivi, hapana.
Unapokuwa mtaani afu unakutanisha wanapiga ile ngoma yako ya zamani ile ambayo ulimbaga kipindi kile hujawa, yani hujawa queen. Sasa hivi kwa sababu kuwa star, kipindi kile bado unaanza anza, unakuwa jisikiaje?
Pendeza eh?
Unakuwa jisikiaje?
Ah, unajua kazi ukiwa ukiingaliki bado unaanza. Bado unaogopa ukiingia studio, unaogopa kuvaa kaske. Bado unaogopa kuimba, yani unakuwa bado hujaelewa talent yako.
Na basi neno moja, tutarajie nini kwa hii ngoma ambayo unapiga? Itakuja kuiti kama ile ambayo umeshirikishwa na kuchukua tunzo?
Itakubalika maana nimeimba vizuri na ngoma imekaa vizuri, inaeleweka.
Kwa nini unakuwa unaegemea sana kwenye ngoma za asili?
Mimi nimeshaimba sana nyimbo za Bongo Flava, nimeshaziimba sana.
Lakini hazitoki, kuona asili kule zinatoka.
Nikapambania, napambania kwanza huko.
Bwana, tuko na Tina Brenda tunapigania mastori. Usije ukasahau kusubscribe account yake upate ngoma mpya. Vipi, tarajia ngoma hiyo itaachia mwaka gani, mwezi wa ngapi?
Hii haichelewi kabisa, mwezi huu wa tatu hapa naweza nikaiachia.
Utaambia nini mashabiki zako ambao walikuwa wakumisi sana? Kwa sababu ulikaa kimya kitambo hapo.
Mimi siko kitambo maana hapa na ngoma bado iko na wiki mbili.
Ya wiki mbili. Unaona unakuja kwa chako mpio, lakini mwezi wa kwanza ulikaa kimya.
Mwezi wa kwanza si unajua mtu kwanza unakaa unaangalia kwanza majira yanavyoenda.
Bwana asante na tukuachie muda kwanza ukafanye kazi.
Haya poa.
Haya bwana. Bwana tuko hapa location, tuko na kaka na dada mzuri kama unavyomuona hapa, Tina Brenda anayefanya vitu vizuri hapa nyumbani. Hakuna msanii ambaye anafanya vizuri hapa tofauti na yeye. Japo kwa wale wengine kuona bwembwe zile nyingi sana, lakini nasemesha ukweli, huyu dada anaweza kazi. Kikubwa tu endelea kumfuatilia kupata vitu vizuri, ngoma za asili ziko pale. Bwana niite J4G, kijana mahiri Tanzania. Kikubwa naweza kuambia tu mwanangu, Brother D, ukitaka kuwekeza, uwekeza kwa watu wenye busara, akaunti yako itafika mbali. Brother D. Kikubwa ukitaka kufuatilia Brother D unaweza kusubscribe Instagram Brother D, Facebook Insta D, hata pia ukienda kwenye channel ya YouTube ukiandika Brother D moja kwa moja utapata vitu vyake vikali. Brother D salute, niite J4G kijana mahiri Tanzania, na nyuma kamera yuko styling fulani hivi amazing, anafanya vitu vizuri sana, si mwingine ni Maja Su, Maja Pro. Salute.